Karibu kwenye makala hii maalum, makala itakayoangazia moja ya mashindano ya kipekee kabisa kwenye ramani ya soka la Afrika, michuano ya CHAN, yaani African Nations Championship. Ni mashindano ya moyo, ya bidii na ya ndoto za vijana wa Kiafrika wanaopigania jezi ya taifa lao huku wakiwa bado nyumbani kwenye viwanja vya mitaa na kwenye ligi za ndani. Katika makala hii tutaangazia historia ya CHAN kuanzia ilipozaliwa mwaka 2007 hadi ilivyokuwa na kuwa jukwaa kubwa la vipaji barani Afrika. Tutawakumbuka mabingwa wa awali, nyota walioibuka na matarajio ya toleo litakalofanyika kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki. Hii si tu makala ya mpira, bali ni safari ya kipekee ya soka la nyumbani kwenda kwenye ndoto za kimataifa. Langu jina ni Mwanaidi Ramadhani Ali. Katika ulimwengu wa soka barani Afrika, michuano ya CHAN ni jukwaa la kipekee linaloangazia wachezaji wa ndani peke yake, tofauti na AFCON. CHAN huruhusu kushiriki tu kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani za nchi zao. Mashindano haya yalizinduliwa rasmi mwaka 2007 na CAF kwa lengo la kuinua soka la nyumbani na kutoa jukwaa kwa vipaji vya ndani kuonekana na kuthaminiwa. Toleo la kwanza la CHAN lilifanyika mwaka 2009 nchini Cote d'Ivoire, DR Congo wakiibuka mabingwa wa kwanza wakiwalaza Ghana kwa mabao 2-0. Tangu hapo mashindano haya yamekuwa ya kuvutia mataifa mengi. Mabingwa waliowahi kutwaa taji hili ni pamoja na DR Congo mwaka 2009 na 2016, Tunisia mwaka 2011, Libya mwaka 2014, Morocco 2018, 2020, na huku mabingwa watetezi wakiwa ni Senegal wakitwaa taji hilo mwaka 2022. CHAN imekuwa daraja kwa wachezaji wengi waliopanda kutoka soka la ndani hadi kuwa mastaa wakubwa duniani. Mahrez, Sadio Mane pamoja na wachezaji wengine wamekuwa ni mifano hai ya mafanikio yaliyoanzia CHAN. Na sasa macho yote yanaelekezwa kwenye toleo la 2025 ambalo litafanyika kwa mara ya kwanza katika historia kwenye nchi tatu za Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania pamoja na Uganda. Ni wakati wa ukanda huu kuonesha uwezo wake kimichezo, kimataifa na kiushirikiano. Na hiyo ndiyo hadithi ya CHAN, mashindano yanayochora ndoto mpya kwa soka la Afrika. Katika viwanja vya ndani kwenye ardhi ya nyumbani ndipo mashujaa wa kesho huanza safari yao. CHAN haionyeshi tu mechi, inaonyesha moyo, uvumilivu, matumaini ya vizazi vipya vya wanasoka wa Kiafrika. Tunapoelekea kwenye CHAN 2025, tukumbuke jambo moja: CHAN si tu michuano ya kandanda, ni chemchemi ya ndoto za kweli. Asante kwa kuwa nami. Mpira ni wetu, Afrika ni yetu, na hadithi ya CHAN bado itaendelea kuandikwa. Makala hii imeandaliwa na kusimuliwa nami Mwanaidi Ramadhani Ali, na hii ni Rabbi TV.